Ninatafuta jina la huyu jamaa, ndo key ya swali langu linalofuata sasa hivi.
Yeah. Oh, okay.
Huyu jamaa anaitwa Pheelz, the producer. Pheelz, eh? Yeah, Pheelz the producer.
Pheelz the producer.
Sasa leo nilikuwa napitia peji yake, nilikuwa najisikia wivu sana, kwa sababu inaonekana Dr.
Yeah. Yeah.
Dre kamkubali sana, Diddy, Usher, yani wasanii wengi wa Marekani wamemkubali na ameingia studio na Dr.
Yeah.
Dre. Kuna picha ameiweka akiwa hii hapa, akiwa kwenye hii set mixer la Dre. Unajua Dre ana mixer kubwa sana linatisha, alafu ameandika, "I manifested this post last year.
Yeah. Hatari sana.
Always wanted to take a picture in Dr. Dre's studio and put it right next to his. Well, here we are." Kwa hiyo amefika hapo, lakini huku chini kwa wale ambao amfahamu Phil the producer, ndio kaimba wimbo Finesse, kamshirikisha Buju, na sasa hivi ana ngoma Electricity na Davido.
Yeah. Yeah, Finesse, yeah. Yeah, na Davido.
Kwa hiyo ni so kuna hii hapa picha nyingine, hii hapa video wanacheza Diddy na Dr.
Yeah.
Dre wanacheza wimbo wake au something, unaona vibes on frequency.
Yeah. Yeah.
Then sa kuna hii hapa yuko na Jim Iovine, kaandika, yes, kaandika, "Jimmy Iovine said I'm one of the coldest writers he's ever seen.
Yeah. Yuko na Jimmy Iovine. Yeah. Yeah.
That shit felt unreal." Nigeria.
Yes.
Hapa huyu ni sidhani kama hata wengi tunamuwaza.
Yeah.
Sijamzungumzia Wizkid, sijamzungumzia Burna na wengine wanaofanya.
Yeah. Hujaenda huko. Yeah.
Nimeona video ya Rema anaongea na Madonna baada ya show, anamwambia Madonna anamsifia bwana mdogo.
Yeah.
Tumeona juzi Selena Gomez na wamefanya remix na nini.
Fanya remix. Yeah.
Tunatamani sana hii nafasi sisi, lakini hatuipati. Tunakosea nini? Hawa jamaa kwanza tuseme wanapatia nini, alafu sisi tunakosea nini?
Yeah. Okay.
Yeah.
Swali zuri sana. Hey, zuri sana. Kwa sababu huwa napenda sana kujifunza. Ni kitu ambacho mama yangu alinifundisha toka nikiwa mdogo sana. Mi nimeanza kabla sijaanza shule nilikuwa najua kusoma na kuandika. Mama yangu mimi ni mwalimu.
Umejifunza nyumbani?
Nimejifunza nyumbani. So mama yangu ameinstill hicho kitu toka niko mdogo sana. Alikuwa ananiambia nijifunze sana, nipende kujifunza.
Yeah.
Yaani kama sijui kitu nipende niulize watu, nisome vitabu nini. So alivyokuja DAVIDO kufanya Fiesta 2015, 2016 if I'm not mistaken. Nanilu alinikutanisha naye Abby ambaye alikuwa ni manager wa Vanessa.
Ambaye ni mtangazaji kwa Choice.
Yes, alikuwa mtangazaji wa Choice.
Yeah.
So Abby alinikutanisha na DAVIDO pamoja na Kamara, manager wake.
Meneja wake enzi hizo.
Yeah, so nilikaa kidogo sana na DAVIDO, lakini nilipata muda mwingi sana kukaa na Kamara. Kamara alikuwa ni manager wa DAVIDO enzi zile kabla hajamrudia yule manager wake wa mwanzo.
Okay.
Yeah. So nilivyokaa na Kamara nikamuuliza, bro, hapo tulikuwa tuko Serena hapo. Tumemaliza kufanya show, akaniambia bwana sisi tunaenda, DAVIDO anaenda kulala, lakini sisi tunaenda Serena kwanza, we chill nini nini, alafu wanatoka. So tulikuwa tuko wote pale, niko mimi na Kamara. Nikamuuliza Kamara, bro, nilikuwa nataka uniambie kitu kimoja. Kitu gani kinafanya nyinyi muziki wenu unakuwa mkubwa sana? Umenielewa? Ukiangalia video, sound, kila kitu kiko very perfect. Akaniambia cha kwanza, kitu ambacho wao waliamua kukifanya kuanzia mwanzo, walikuwa wanaona kwamba kuna pesa nyingi sana ambazo wanawapa wasanii wa kigeni in terms of matangazo, in terms ya watu kuja kufanya show pale.
Oh.
Wao wakawa wanaona kwamba kuna changamoto gani, yani kuna kitu gani ambacho inabidi tukifanye ili na sisi tutengeneze kina Chris Brown wetu. We don't need Chris Brown. Tunaweza tukatengeneza Chris Brown wa kwetu hapa na akawa mkubwa, akawa na hela kama Chris Brown. Lakini huyu Chris Brown pia anaweza kuinspire kuna Chris Brown wengine wengi sana na wote wakatengeneza hela. Akaniambia kitu cha kwanza walichokifanya, waliamua sasa wawe na record label. Music industry yoyote ya nchi yoyote haiwezi kukua bila kuwa na record label. Hauwezi kwenda popote bila record label.
Unaweza sema unakomaa ndio unafanya as an independent artist, sawa, you can do it, lakini still lazima uwe na mfumo kama record label, meaning lazima uwe na team ya marketing, lazima uwe na A&R, artist and repertoire, lazima uwe na mtu ambaye anakaa anasikiliza nyimbo na anakuambia kabisa kwamba bana Freddy, sasa hivi hii ngoma haiwezi kwenda mzee, tunaweza tukatewa hii ngoma, hii ngoma inaweza kwenda. Tunaweza tukawa tuna watu wa publishing, tunaweza tukawa tuna malawyers. Hiyo ndo kazi ambayo record label wanafanya. Ukiachana na hiyo, ukiachana na record label, tunaweza kuwa na management companies. Hivyo ni vitu viwili tofauti, ni vitu ambavyo sisi wabongo tunavimix na viweka wote pamoja, which does not work. Yani sasa hivi kwa sisi wa Tanzania, mtu akiwa na manager ndio label. Mimi manager wangu yule, so manager ndo anakufanya msanii, while Meek Mill yuko signed MMG slash maybe Universal or Epic, lakini ile ni record label, lakini mkataba wake wa management uko Roc Nation. So ni mtu mwingine ambaye anamfanyia management au ndo anammanage, lakini kuna mtu mwingine ambaye anadeal na mziki wake kwamba bana turekodi album, album inatoka, lakini kuna mtu mwingine ana manage yeye msanii. So akaniambia wao walichoamua kukifanya ni hicho kwamba kuanza kutengeneza record label. Na wanafanyaje? Wanatafuta watu ambao wameenda shule, watu ambao wameenda shule, wamesomea hivyo vitu, ambao wana uwezo wa kurun. Sasa tunapata hawa watu wa Nigeria wengi sana wamesoma. Nigeria unaweza kukutana na mtu barabarani anauza machungwa, ana masters, ana PhD. Wasanii maybe 70% ya wa Nigeria wote wana degree, wengine wana masters. Umenielewa? Wakina Kizz Daniel sio nani nani, wote
Wameenda shule.
wote wameenda shule. So jamaa akaniambia hatukutafuta tu watu ambao wa kawaida, tulitafuta watu ambao wameenda shule. So tukasema tunaweza tukatengeneza record label, lakini hizi record labels zina run vipi? Record label hizi zinahitaji hela, so we need investors. Tunahitaji mtu ambaye anaweza kaja nyuma akasema naweka Simulizi na Sauti iwe na wasanii watano, mi naweka milioni 500. So atakuja mtu mwingine wa chini atamwambia mzee, ukiweka milioni 500, strategy moja ya msanii huyu tunafanya moja mbili tatu, tutashoot video tano, tutafanya album moja, tutaipusha hapa, tutaenda hapa, tutaenda hapa, tutaenda hapa, msanii mwingine tutaenda hivi. Na ndio maana sasa ukiangalia mfano nitakupa Chocolate City ambayo ilikuwa record label kubwa sana mpaka sasa hivi bado ipo Nigeria. Chocolate City imeundwa, founders wake wawili walikuwa ni malawyers. Imagine Bongo hapa, record label kubwa inakuwa founded na lawyers, wanasheria wawili wanakaa, wawili wanakaa na mmoja anakuwepo, kwa sababu founders wale wako watatu, anakaa na mwingine, wanatengeneza label. So hiyo ndo fursa ambayo ya Nigeria waliiona kwamba bana, huku kuna hela, lakini hizi hela tuwezi kuzipata sasa hivi, we need to invest, tuweke hiyo hela. Ndio maana unaona sasa kuna watu kama wakina E-Money wa Five Star Music, kaka KKC.
Yeah.
Yule jamaa Emmanuel Okonkwo ana makampuni sasa hivi ya oil and gas. Ni watu ambao wana hela, they put money, wameweka hela kwenye label.
Hatari.
Kwa maana hawa jamaa hawawezi kutoboa bila kuwa tuna label, na label ndio ina structure ya mziki wote. Kuna huyu jamaa atafanya kazi fulani, huyu jamaa ata make sure msanii anavaa vizuri, huyu jamaa ata promote ngoma ya msanii, huyu jamaa atakuwa anasikiliza kazi ya msanii. Yani kuna kila kitu, huyu atakuwa na shoot. Akaniambia walivyotoka pale sasa, serikali ikawasaidia baadhi ya sheria kwamba bwana, kuna sheria fulani inabidi tuziweke sawa. Wakatoka pale sasa wakaanza kuwarudisha diasporas wa Nigeria ambao wengine hawakuzaliwa Nigeria, ila wale jamaa wanapenda sana nchi yao, wana mapenzi makubwa sana na nchi yao. Mnigeria hata kama hajazaliwa Nigeria ata claim ule Uniger. Yani utaona kabisa yani ule Unigeria huko kwenye damu. Wakaanza kuwaleta baadhi ya watu ambao walizaliwa kule, wana uraia, anaweza kuwa na uraia maybe wa UK, lakini ni Niger, baba na mama Mnigeria. Kuna wengine pia ni ambao walikuwa wameondoka Nigeria, wameenda kutafuta maisha sehemu.
ambao wana shoot videos, wana shoot films, wanatengeneza matangazo. Wakawa wanawaambia wale jamaa, bana, tunaomba mrudi huku mfanye hizi kazi. Sasa ndio unaona sasa the likes of wakina Seshani. Unamkumbuka Seshani? Alikuwa na shoot video za DAVIDO Miami huko.
Yeah. Mm-hmm.
Unaona wakina Mo Musa walikuwa kwa UK, yule jamaa anakaa UK. Unaona
Kwenye likes za kwenye TV kina Alex Okosi ambaye alikuwa MTV, sasa hivi yuko YouTube Nigeria.
yes. Umenielewa? Yes, kuna hao watu. Umeona? Wakawaambia bana, jamani, njooni, njooni huku ili tuendeleze hii industry yetu. Hatuwezi kuendeleza tukiwa wenyewe wenyewe, tunahitaji nyie mna exposure tayari mmeipata huko.
Yeah.
Mkija huku tukishoot haya madude tunaenda. Na ndio maana sasa ukikaa kipindi kile unaona video ya DAVIDO ile Kulo, unasema huyu mzungu ka shoot.
Mm.
Unakuja unakutana na jina Seshani, sijui una ni nani, unasema director mna huyu jamaa wapi? Director Nigeria. So waliweza kufanikiwa kufanya hicho kitu. Kingine sasa ikaja kwenye how are we going to promote our music. Hapa sasa ni lazima tuwe wazalendo na mziki wetu.
Mm.
Ndio maana fanya ufanyavyo msanii, uweze uwe na hela kiasi gani, you will never penetrate kwenye Nigeria market. Hata ufanyeje. They will never let you in.
Yeah.
They will never let you in. Kuna wasanii hapa Bongo wamejaribu kwenda kule, hakuna kitu.
Yeah. Haruhusu hata kama una mziki mzuri vipi.
Una kiasi gani bro?
Mm.
Una mziki mzuri kiasi gani?
Kwa makusudi hauwezi penya.
Kwa makusudi huwezi kupenya.
Yeah.
Wana mapenzi hayo kwa sababu waliona hicho kitu kwamba bana tunatengeneza mziki wa kwetu na tutakuwa tuna mapenzi na mziki wetu.
Mm.
Wale jamaa walifanya wa Nigeria ndo wamefanya mpaka Channel O
Nikarudi South tu.
ikarudi South. Kwa sababu gani?
Yeah.
South Africans walikuwa wanalalamika kwamba Channel O, channel yao inapiga Nigeria's 80%, 20 inapiga mziki wao.
Yeah. Mm.
Kwa sababu wana mapenzi. Yaani unamkuta Mnigeria hajazaliwa Nigeria, lakini
By the way, MTV siku hizi imekuwa ki Nigeria tu sasa.
you see?
Yeah.
Kwa sababu gani? Hata wale jamaa ambao waliletwa kuzifound hizo ni wa Nigeria.
Yeah.
Yule jamaa ambaye alikuja kufungua Trace Africa ni mtu gani?
Yeah.
Ukija kuangalia nyuma kuna Mniger.
Mm.
Sasa the minute ukishamuona kuna Mniger, just know atapendelea watu wake. That's something that we don't have as East Africans au Tanzanians.
Yeah, hatuna sisi. Yeah.
Hatuna. Nikiingia mimi nimeingia mimi mwenyewe. Wengine mtajijua huko mlikoingilia. Kila mtu atatafuta njia yake. So akaniambia waliweza kufanikiwa kwa style hiyo. Na akaniambia bro, bado wait.
Mm.
Hapa ndo kwanza tumeanza. Yaani hizi sasa hivi unavyotuona hapa ndo tumeanza. Sisi tumeshateka Afrika. Sisi hatuendi Afrika tena.
Mm.
Afrika hapa hamna competition. There's no competition anymore. Congo music is dead. Jamaa akawa ananiambia competitor wetu sisi kidogo ni Msauzi kwa sababu naye ana mentality kama ya kwetu sisi.
Mm.
Ni mchoyo.
Kupenda chao.
Ni mchoyo naye.
South Africa anapiga zao tu.
Za kwao tu.
Bora apige Marekani lakini sio mtu wa Afrika hapa.
Sio mtu wa Afrika, hawezi kukupa hiyo platform.
Yeah. Yeah.
Kamara ananiambia, Serena ananiambia mtu mwingine kidogo ni Msauzi kwa sababu naye ana uchoyo.
Eh.
Naye ni mbinafsi. Kwenye top 10 unasikia ngoma moja tu ya nje.
Mm.
Ngoma nyingine zote 9 za kwao.
Zao.
Wana huo uchoyo. Lakini sasa akaniambia wale hawawezi kupenetrate kwa sababu wana barrier ya language.
Mm.
Wanaimba wanachanganya sana na lugha zao, their local language. Sisi tuna advantage even though tunaimba pidgin, lakini pidgin yetu ni Kiingereza. So mtu akisikia anaweza kaelewa, adego, unajua, umenielewa?
Adego ajua tu. Eh.
Akaniambia sasa that's the advantage that we have. Ila wengine hiyo advantage nini?
Hawana.
Hawana. Lakini akaniambia Wasauzi kama ungeweza kufanya hicho kitu kidogo tu, ungeweza kwenda sehemu. Nakumbuka nimetoka mimi pale nikampata Lil Ommy.
Mm.
Nikamwambia bro, Niger mziki wao in the next 10 years watu wakamati. Nilikuwa naongea sana na Ommy kipindi kile, nikisikia tu msanii mpya wa Niger naambia Ommy msikize huyu jamaa huyu. Na Ommy alikuwa ananisikiza sana, baba baba, huyu jamaa mkali. Nikamwambia bro, hawa jamaa tuwashiki. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia bro, strategy jamaa ambayo amenipa hiyo, kama ikikaa vizuri hawakamati.
Mm.
Kwa sababu jamaa akaniambia sisi sasa hivi hatuko hapa kwa sababu gani? Hatuangalii tena Afrika. Akaniambia nakupa mfano mmoja mdogo.
Unamjua Wizkid? Nikamwambia namjua Wizkid. Akaniambia Wizkid yuko sign pale EME, lakini management yake ana management mbili. That's when I knew kuhusu management. Nilikuwa nafikiaga record label ndio hawa wanakufanyia management. Kamara akaniambia, "No, no, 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 no. You don't mix that. Hauwezi kuchanganya hivyo vitu viwili. Unaweza kufanya, lakini in a very professional way. Lazima ugawe record label hii ifanye and then kuwa kuna management huku pembeni." Akaniambia Wizkid ana management hizi mbili. Ana management moja ya Afrika ambaye yeye iko inaangalia mziki wake Afrika, and then ana management nyingine yuko UK. Anaambia sasa hivi tunateka UK kwa sababu the minute tukiteka UK tunateka Europe. We go beyond. Tukimaliza Europe, bro, we are going America. Hiyo ndo last, yani ndo pa mwisho pale. Tukimaliza pale tumeshamaliza, tushaua. Akaniambia sasa hivi Wizkid
Jamaa alikuwa anaona ramani ya leo, I see.
hiyo ramani sasa mimi nilikuwa nayo, na kama unakumbuka wewe, ukimpata Lome muulize. Mimi Lome nilikuwa nakaa naye sana kwa sababu Lome naye alikuwa ana connection na baadhi ya wasanii wa Nigeria, so alikuwa anaongea nao sana.
Okay.
Unajua nilikuwa naongea na sana na Lome, naambia Lome, muziki wetu hauwezi kwenda, inabidi tufanye kitu ambao jamaa wanakifanya, tufanye hivi, tufanye hivi. Lome ananisikiliza, ananiambia kweli kweli goes, inabidi twende huko. Jamaa akaniambia sisi we are going. Akaniambia Wizkid ana management mbili, ya Afrika na ana management ya UK. UK yuko chini ya Tinie Tempah.
Ah.
That time alikuwa yuko chini ya Tinie Tempah. Tinie Tempah alikuwa na, yeah, alikuwa na management, nimesahau jina lake.
Afu leo ni mkubwa kuliko Tinie Tempah. Eh.
Sasa hiyo management ilikuwa inafanya kazi ya Wizkid kumfanya Wizkid a penetrate kwenye soko la UK na aende Europe. That time, imagine. Miaka hiyo, 6 years ago, 7 years ago, huku hawa jamaa walikuwa wameshaanza kutengeneza hiyo mizizi.
Yeah.
So nilivyosikia hiyo strategy nikasema there's no way that we can beat these guys. Hakuna njia. The only way ambayo tunaweza tukakifanya hapa ni kwamba inabidi sisi tuwe wengi. Umeona? Akaniambia na kitu kingine ambacho sisi tumeweza kukifanya sasa hivi kwenye matangazo yetu. Akaniambia, sorry, natamka jina la kampuni.
No worries.
Akaniambia kwenye matangazo sasa hivi ambazo watu wanapata hizo as a ambassador. Akaniambia sasa hivi sisi tumeongea na hawa jamaa wasimchukue mtu mmoja.
Ndio maana Pepsi unakuta 7.
Akaniambia yes. Na akaniambia umeona sasa kama Pepsi sasa hivi yuko Tiwa, yuko na Wizkid, lakini we are planning to add more artists ili kila msanii ale.
I say. Apate, yeah.
Niko na Kamara naongea naye, ananiambia that is the strategy ambayo sisi tunaenda nayo, and trust me bro, it's gonna work. It's gonna work. Nikamwambia sasa bro,
Yeah, muda huo alikuwa anakuambia ni plans tu hizo, hazijaanza kufanya kazi.
plans tu, yes, sijaanza kufanya, yes, ndo zinafanya kazi sasa hivi.
Maana zinafanya kazi sasa hivi. Yeah.
Mimi naongea naye ananiambia plan ambao wao wako nayo na DAVIDO, kumpeleka DAVIDO Marekani. Hiyo ilikuwa kwa miaka 6 nyuma, naongea na jamaa Serena pale. Nimeongea na ule mchizi zaidi ya masaa 2 pale, more than 2 hours. So nilivyokaa na jamaa nilitokea kujifunza vitu vingi sana. Na ile ikanifanya nigundue kwamba we have a long way to go kwa sisi kama sisi, kwa sababu advantage nyingine ambayo yeye alikuwa hajaniambia, lakini mimi nilifanyia kazi baadaye. Yaani nilienda mwenyewe Google nikaanza kuangalia kuna vitu gani vingine ambavyo vinaweza kuwasaidia hawa jamaa. Nikagundua kwamba wa Nigeria wako wengi sana duniani.
Diaspora huko.
Kuna wa Nigeria milioni 50 nje ya Nigeria,
Almost
zaidi ya milioni 50 yani by now, kwa sababu hii ilikuwa kipindi kile
yes. Yani kama kwa sensa iliyopita ni kama nchi nzima.
nchi nzima, yani Tanzania, yes, iko nje.
Yeah, Tanzania iko nje.
You can imagine. Ndio maana wao wana uwezo wa kujaza O2 Arena leo, kesho, kesho kutwa, kwa sababu UK wako wengi kama wote, na ni watu ambao nimetoka kuambia wa ambao wanapenda vitu vyao. Mnigeria hata azaliwe wapi atapenda Unigeria. They have that, wana ule umimi, wana ule uzalendo kwamba mimi ni wa hapa, mimi ni Mnigeria. Umeelewa? Na ndio maana ukiangalia kipindi kile Japokuwa mziki wa Nigeria ulikuwa ufanye kazi vizuri, ulikuwa sio mkubwa, lakini wale msanii ambaye alikuwa yuko MMG kwa Rick Ross alikuwa anafanya nyimbo na kina Wizkid, alikuwa anafanya nyimbo na kina DAVIDO, anaziweka kwenye albamu yake.
Yeah.
Kwa sababu wale baba yake na mama yake ni Mnigeria. Wakina Skepta wale wa Niger walikuwa wanafanya nyimbo na wa Nigeria. Walikuwa wanaaminia hawa ndugu zetu hawa hawatatoboa tu hawa. Umenielewa? So we are lacking that. Na ndio maana siku zote nikisikiaga mtu anamkashifu mtu kama Diamond, anasema kwamba naenda ikajaza sijui watu 1000. Bro, nenda kafanye wewe uone kama watakuja hata watu wawili. Huyu ni mtu ambaye ametoka East Africa. Tuko wachache sana nje. Hatuko wengi kama wale jamaa. Tuko wachache sana. So ukiona mtu anaenda hata kule anajaza hata watu 1000, watu 3000, watu 4000, watu 5000. Aendi kule kwenye O2 Arena watu 20,000, watu 40,000, lakini anaenda mpaka kwenye watu 5000, watu 10,000. Bro, mpe respect. We need to give the respect to Diamond. You can't do it. Huwezi fanya. Fikiria sasa kwa nguvu ya hii ambayo Diamond anayo. Fikiria Diamond angekuwa Mnigeria.
Ingekuwaje?
Ask yourself. Ask yourself.
Kwa jinsi ambavyo Diamond anapush mziki wake, juzi nani Omori yule director kaongoza video za nadhani sasa hivi ndio anaongoza kwa kama namba 1 Nigeria.
Gigi Omori, boy director. Yeah, ndo director mkubwa sasa hivi Nigeria, yeah.
Lengo lake ni kuweza kuwa impress pia wa Nigeria, lakini umesema kwamba hawawezi wakamruhusu mtu wa nje a penetrate kirahisi. Na umeona hata Diamond amekuwa akiwafanya Nigerians watoe povu sana inapoingia kwenye competition.
Yeah. Yes. He caught them by surprise. Kwa sababu they never saw it coming na wao kama wao.
Yeah.
Kwa sababu walikuwa wanamchukulia sawa atafanya lakini hatakuwa mkubwa. So it gets to a point ni mkubwa sana. Sasa na wao wanafikiria kwamba hivi huyu jamaa angekuwa na hizi angekuwa na mashine nyuma kama hii, kama hawa jamaa wengine ambao wanao ingekuwaje?
Yeah.
Unajua wale jamaa they have machines behind them. You can't beat them. Hawezi, they are so big. Wako dunia nzima, wako kote. Wako kwenye ma record label makubwa yote Marekani wapo wao. You have the guy called Tunji. Alikuwa yuko Columbia Records. He used to be a vice president. Sasa hivi nahisi yuko Def Jam as a president if I'm not mistaken.
Bosi kabisa.
His name is Tunji. He's a Nigerian.
Yeah.
What do you expect, bro? Unategemea kitu gani? Lazima ataanza kuwapush hawa ndugu zake. So mimi nikimwonaga mtu kama Diamond anafanya vile, anaenda anapiga show, anazunguka duniani, I'm like, bro, tunahitaji watu wengine kama hawa sasa. Hatutakiwi kuanza kubeza kwamba amejaza sijui mbona hajazi O2 Arena. Hatuwezi. Tunahitaji watu wengine wawe wengi ili tuweze kwenda huko kwenye O2 Arena. And we need our people to travel more. Tunahitaji Watanzania wengi watoke waende huko duniani. That's the only way tunaweza kuanza kubishana na hawa jamaa.
Bila hivyo hatuwezi.
Hatuwezi. Hatuwezi. Hatuwezi. Kama una watu zaidi ya milioni 50 ambao wako nje na wanaongezeka hao kila siku.
Na wanaongezeka hao kila siku. Wanazaliana hao.
Yes, na ni watu ambao they are very proud of their country. Wabongo, kuna wabongo kibao. Nitakupa mfano mmoja mdogo. Wakati nimetoa BMS, kulikuwa kuna segment ilikuwa iko BET ya ngoma za Afrika. Lakini ile segment ilikuwa inapiga sana ngoma za Nigeria. Tunarudi pale pale. They are very selfish when it comes to their own. Wanajipendelea wao wenyewe, which is a good thing. Sio kitu kibaya. So nikasikia kwamba kuna mbongo yuko kwenye hiyo department.
Ah.
Kuna Mnigeria mmoja aliniambia, ambaye alinisaidia kupeleka nyimbo yangu Channel O. Akaniambia, by the way, hiyo naliu ambao unaulizia ya BET, kipindi BET haijaja Afrika, ya BET, kuna mbongo yupo pale, kuna mtu nilimsikia is from Tanzania. He can help you out, kwa sababu mimi siwezi, I don't have the muscles ya kwenda mpaka kule. Mi hapa huku naweza kusaidia, lakini kule siwezi.
Yeah.
You know. Ni dada mmoja ambaye alitokea sana kupenda kazi zangu. Akaniambia wasiliana na huyu jamaa. Akanitumia email. Bro, Yule jamaa alijifanya kama sio mbongo.
Ah. Ah.
Alijifanya sio mbongo. Kuna mtu mwingine pia alikuwa ni rafiki mmoja wa msanii mmoja South Africa. Kubwa sana, sitaki kumtaja jina. Very big. Mshikaji ni kama mimi ninavyoongea na wewe. Nilikutana na cousin wake ndo akaniambia bana, the guy is my cousin. Nilimuonesha picha. Akaniambia, you know this guy? Akaniambia, hey, the guy is my cousin. Ana jina la mwisho kabisa, yani jina la Kitanzania. Akaniambia, the guy is my cousin. This is his number. Mpigie simu mwambie umepewa na namba na mtu fulani. I call the guy. I'm like, yo bro, inakuwaje? Hey, fresh, fresh, fresh. Yo, me, I would love to do kazi na mtu fulani. I heard you're Tanzania. No, bro, I'm not Tanzania, I'm South African.
Ah. Tunaukataa Tanzania, kitu ambacho wa Nigeria hawawezi kufanya.
I was like, bro. I met your cousin. I'm like, no, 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 no. I'm not Tanzanian, bro. I'm South African. I think you dialed the wrong number. I was like, all right, cool, cool, bro.
I say.
Fresh. Nikaachana na hapo. You know? Lakini jamaa baadaye nikamwona yuko Bongo, karudi Bongo. Yuko na the same cousin ambaye aliniambia sio cousin wake, na nikamwambia cousin wangu bana, nimempigia simu bro wako ananiambia sio Mtanzania, akaniambia ah, huyu jamaa bana. So na sisi pia tuna huo umimi ambao unatuchelewesha. Kuna Watanzania ambao na uhakika wako sehemu mbalimbali ambao wanaweza kutuconnect. Takupa mfano mmoja mdogo. You know Julia?
Julia yupi?
Julia Lang.
Yuko wapi?
Dada mmoja yuko sana Instagram. She's half German, half Tanzania.
Okay.
Unamjua Julia?
Mm-mm.
Bro, you know.
Alikuwa anafanya kazi wapi?
Yupo, she's anatengeneza nguo. Yeah, huyo dada. Unamjua huyo dada?
No, simjui.
Sasa huyu dada, yes.
Tanzanian German in New York City.
Yes. Huyu dada Marekani anajuana na wasanii wote wakubwa unaojua wewe.
I say.
Huyu dada anajuana nao.
Damn.
And she's half German, half Tanzanian.
Huyu inabidi nifanyie makala huyu. Japo wabongo wanawakataga sana hawa. Bana, huyu mkubwa huyu.
Sana.
Na uzuri yuko proud, maana kaweka bendera hapa ya Tanzania.
Yeah, she's proud. Yeah, she's proud. She's proud. She's proud.
I see, nilikuwa simjui mzee.
She's proud. She's proud. Mimi mara ya kwanza namsikia nilimwona kwenye page ya Swizz Beatz.
Okay.
Ana chain anatengeneza, anaziita Serengeti, Tanzanite, anaweka Tanzanite hizi hapa.
Oh.
Kuna Big Sean anavaa, anatengeneza mpaka pete.
Wow.
Yeah, za Tanzanite.
I see.
Yeah, huyu dada. So tuna watu wengi kama hawa. Huyu sasa luckily, yeah, she's super proud.
Very proud.
Super proud.
Naona yuko proud, nimeona bendera Tanzanian German.
Yeah, super proud. Akaweka kabisa Tanzanian German in New York City.
Yeah. Yeah.
Sasa imagine tuna hao wangapi?
Wengi sana. Na wengine hawako proud kabisa.
They're not proud.
Tunao hawa wengi lakini wanatukataa.
Yes. Yes. Tunao hao wengi sana bro.
But shout out sana kwa Julia ambaye yuko very proud na ni mkubwa.
Yeah. Julia sasa Julia nilivyomwona kwa Swizz Beatz, I was very proud.
Yeah.
Nikaingia kwenye profile yake nikaona kaweka kabisa bendera na akasema kabisa Tanzanian German in New York City.
Yeah. Wow.
Sasa yeye yuko very proud. Natamani wasanii kama kina mimi ambao wanaenda huko wamtafute Julia. Julia ana uwezo kubwa, yani ni ile connection ya moja kwa moja.
Ana connection. Yeah.
Unataka interview Hot 97, Julia anapiga simu moja.
Anakushika mkono anakupeleka.
Yeah, yani ni simu moja unaenda Hot 97. Unataka sio interview Power 105 ambao mpaka leo sijamuona Mtanzania kafanya.
Si nani hata wa South Africa na wa Nigeria wanapishana tu pale.
Umenielewa? South Africa wa Nigeria wanaenda, lakini I'll be proud nikimwona mtu kama Diamond au Alikiba pale.
Anaongea pale.
You have Julia. Tukiwatafuta wakina Julia ambao wapo wengine wanaweza kutusaidia kwenda mbali. Sasa we are lacking hapo.
Yeah. Basi Nigerians wanao hivi.
We are lacking kwenye hiyo wa Nigeria wanao kibao. Wa Nigeria wanao, ndio maana leo ukiwaona kina Kiss Daniels ni rahisi kupata interview Power Breakfast.
Yeah.
Ile Power Breakfast wa Marekani wenyewe hawapati interview.
Breakfast Club.
Yeah, Breakfast Club.
Yeah. Yeah.
Wa Marekani wenyewe interviews hawapati.
Pagumu pale. Yeah.
Yaani wanaomba.
Hey,
Wanalalamika kwenye Insta live, wanasema Charlamagne the God hautupi interview sio na nini, nimetoa ngoma.
hey.
Wanaija wakienda Marekani easy. Wanapiga ma interview fresh tu.
So tunahitaji watu ambao wako wabongo, ambao
Sasa angalia level ambayo leo wapo, kile ambacho Kamala alikuwa anakuambia, angalia Burna Boy anavyo sell out ma arena.
Elia Burna Boy. Yes. Nilikutana na Lil Ommy nikamwambia, "Bro, unakumbuka what I told you?" Lil Ommy akaniambia nakumbuka. Nikamwambia nilikwambiaga hii kitu ya hawa jamaa. Nilikwambia hawa jamaa wanakoenda. Walijaribu mara ya kwanza Marekani wakafeli.
DAVIDO huyo alijaribu akarudi.
Yes. Yeah, wakarudi upya. Wakasema tunarudi.
Akatoa maifu yale manini akahite kwa huku huku.
Yes, yeah. Wakasema bwana tunaenda tunajaribu upande mwingine. Kwa sababu kama unakumbuka Wizkid alipiga ngoma na Chris Brown haikwenda.
Yeah.
DAVIDO ndo akajitahidi akatengeneza mpaka ngoma na akina Tinashe, umeona?
Yes, akina Meek Mill.
Yeah, na kina Meek Mill hayakwenda. Akaanza kupiga maif, kaenda.
Ndio yakaenda.
Wakatoboa. So ile ni structure ambayo jamaa wanayo long time. Na it's working. Sasa hivi unaona watu kama kina Fireboy wanafanya ngoma na Chris Brown.
Yeah. Yeah.
Bro, kuna msanii mkubwa Marekani hawezi kupata featuring ya Chris Brown. Because ataanza kukuchaji dola 200,000, dola 300,000, hauna, huwezi kumlipa.
Lakini unaona they are proud wakimshirikisha Nigeria.
They are, yes, wao ndo wanamzuka, wao ndo wanaomba.
Wao ndio wanamzuka.
Kwa maana tunaomba tufanye ngoma na wewe.
Wow.
Umeelewa?
I say.
So we need, na sisi tukwenda huko tunahitaji, I really don't know. We need a, cha kwanza tunahitaji kutengeneza record labels. Hatuwezi kutoboa bila kuwa na structure ya mziki. Tukisema tufanye independent wenyewe hatuwezi. Umenielewa? Ndio maana nafurahi sana nikiona wasanii ambao ni wakubwa wametengeneza record label.
Label zao.
Ni vizuri sana kwa sababu they know the structure.
Na naona imefanya kazi.
Yes, it works kwa sababu yes, it works kwa sababu ni structure ambayo ilitengenezwa dunia nzima na ni structure ambayo inafanya kazi.
Angalia walivyotengeneza wasanii wakubwa. Yeah.
Without it haiwezi kufanya kazi. Ndio maana unaona msanii yoyote ambaye ana label, ana wasanii wake, hata kama sio hajatoboa sana, lakini umeona kabisa tofauti ya yake ya wasanii wake na wasanii ambao wako independent, kwa sababu wale wana structure tayari.
Okay.
Anajua kabisa akiwa anamtengeneza msanii anafanyaje. Anakaa ndani, anatengeneza EP, kabla hajatoa EP atafanya photoshoot, atafanya. Sasa wewe ukiwa independent huwezi kujua hizo structure kwa sababu hauna hizo connection kwamba ukimaliza hapa kutoa ngoma una interviews.
Yeah.
Unapataje interviews? Humjui hata DJ, humjui presenter. How are you going to get the interview?
Okay.
Lakini ukiwa msanii mkubwa you have the structure already. Una magazeti, una nini, una nini, una vitu vingi unaweza kufanya.
Umeongea kuhusiana na strategies na vitu kama hivyo.
Yeah.
Content na yenyewe nahisi ni kitu muhimu sana kwa why Nigerians wanafanya vizuri.
Yes. Walipo ndio maana uli pale pale elimu. Wale jamaa wamesoma sana. Ukiachana na elimu ya darasani, wale jamaa wana hiyo kipaji. So kipaji ukikiongeza na elimu ambayo umesomea utatoboa sana. Nakupa mfano mmoja. Kuna jamaa anaitwa G-Eazy. G-Eazy ni founder wa G Worldwide, ambayo yeye ndo amemtoa Kizz Daniel.
Okay.
Kipindi kile kabla hajabadilisha jina.
Okay.
Malosu tulimfanya akabadilisha jina akawa anaitwa Kizz Daniel baada ya Kizz Daniel.
Yeah. Badala ya Kiss.
Yule mwamba ana Bachelor of Science in Entrepreneurship and Business Management. So kabla ya kufungua label alienda shule kwanza akasoma degree miaka 3 ya Entrepreneurship and Business Management. Akafungua label. Akatoa msanii. Sisi tunahitaji na sisi pia elimu ya watu ambao watakuwepo nyuma yetu ambao wana elimu. Inaweza isiwe hiyo degree labda ni vitu vikubwa sana. Lakini tunahitaji watu ambao wana elimu kidogo tu, maybe certificate au diploma ya kumguide msanii.
Yeah.
Kama bana, this is how you're going to act. Business management tuna manage vipi? Tukiwa na milioni 10 tunaweza tukafanya kitu gani? Kuna watu wengi sana wanapata hela kwenye hizi digital platform. Wanapata milioni 10, milioni 15. Lakini hawajui structure ya wao kutoboa wanafanyaje. Lakini tukiwa tuna watu ambao wana elimu kidogo na experience ndogo tu, tunaweza kwenda mbali kwa sababu wao wanaweza kutuguide vizuri kwa sisi ambao hatujaenda shule. Sasa maana inabidi ufanyaje, tufanye 1 2 3 twende.
Yeah.
Okay. Kuna shule na kuna experience.
Yes.
So leo nilipokuwa namwangalia Fields, nikaanza kufananisha maproducer tulionao hapa nyumbani na maproducer wao.
Yeah. Yeah. Sasa umeona kama Pheelz ameanza kama producer. Anatengeneza ngoma kina DAVIDO, anatengeneza ngoma kina Burna Boy. Sasa hivi Nigeria kumeanza kutokea maproducer wengi wanaanza kufanya muziki. Sijui itakuwaje huko mbele.
Yes, hatari.
Mbele itakuwa kwa sababu Young John naye, unasikia ile tag Young John the Wicked Producer, naye ameanza kutengeneza nyimbo.
Ameanza kuimba. Okay.
Ana ngoma yake kubwa sana na DAVIDO. Sijui itakuwaje huko mbele kwa Nigeria.
Sasa nilichokuwa nakuambia ni hivi.
Yeah.
Nikawa na compare watayarishaji wa huku wa sasa wanaofanya vizuri. Umegundua kwamba watayarishaji wengi Tanzania sasa hivi ni vijana, watoto wadogo yani.
Wale wadogo, yes.
Yaani kina Marco Chali, kina nani wale ambao ni brothers kama wame nani hivi, yes, wame lay back.
Yes. Yeah, lay back.
Lakini angalia kina Shizi, kina ambao wako like wako active, wanatengeneza mziki ya legendary beats ambao wanafanya kazi na Wizkid wako Uingereza, brothers, experienced people.
Yeah.
Lakini huku dogo na miaka miwili kwenye game ni nini ameibuka ndo anatengeneza nyimbo za wasanii wakubwa zinazofanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo lazima experience iko chini.
Sana.
Mimi nahisi pia hapo tatizo lipo.
Yeah, tatizo lipo. Na sio kama producer tu, hata kwa wasanii.
Yeah.
Mimi wakati tunaanza kufanya mziki generation ya kwetu, mimi wakati naenda 41 nilikuwa nakutana na wasanii wakubwa sana, because that time 41 ilikuwa 41 Records kweli kweli. Kutana na kina Professor, kina Chidi Benz, kina nani. Mimi nilikuwa nikienda kukutana na wale jamaa nilikuwa nawauliza wamewezaje kuwa wakubwa. And most of the time nilikuwa nikikaa nao wananiambia kwamba tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Umenielewa? Sasa hivi unaweza kukutana na msanii ambaye ni mchanga anaanza. Unakutana naye studio, dogo anakuvimbia kama katoka.
Okay. Tatizo sasa hilo.
Umenielewa? Like dogo anakuvimbia kama yani wewe sasa, yani wewe ndo inabidi uanze kuungana, bana vipi inakuaje? Uko poa fresh.
Bana, nasikia vijana wanavimba sana sasa hivi. Tulikuwa na topic na Mocco Genius juzi hapa.
Sana. Sana, sana, sana. Wanavimba sana. Sasa wakati sisi tunakuwa, mimi nilikuwa proud kumfuata msanii na kumuuliza. Nilikuwa proud kumfuata producer na kumwomba namba ya DJ.
Yeah.
Bana, naomba namba ya DJ. Nataka nimcheki huyu jamaa. Nataka nimtumie ngoma yangu. Nampataje? Ananipa. Nimepata mi namba ya B Dozen na ya Adamu Mchomvu kupitia Dunga.
Okay.
Nilimwomba Dunga, bro, naomba namba ya hawa jamaa. Dunga akanipa, nikawapigia kule simu. B Dozen akaniambia njoo Clouds, kipindi kile iko Posta, niletee ngoma. Sasa hivi hawa vijana wa sasa hivi ndugu yangu,
Bana, nasikia wanavimba balaa.
nakutana naye dogo yani du. Kama wewe hujulikani, yeye ndo anajulikana. But I'm always happy. I'm like, hey, cool. Bado kijana bado. Kuna siku kikaa mwenyewe utaona nilikuwa nakosea. Unajua,
Yeah. Wakati wana vitu vingi sana vya kujifunza.
Sana vitu vingi sana, wana vitu vingi sana vya kujifunza, kitu ambacho hawakipati na imetokea. Ndio maana unaona kuna kama generation ya kwetu sisi ilikuwa tofauti na tulikuwa tuna uwezo kukaa na ma brothers. Sasa hivi unaona imekuwa tofauti. Huwezi kuona wasanii generation sisi wako na, kwa sababu kuna hiyo wametengeneza structure fulani hivi kwamba ni hamjui kitu. Hamna kitu je.
Kwa kweli tunaanza kuzeeka sasa hivi. Kama tunaanza kuhisi kwamba hawa vijana wa leo wanafanya hivi, maka tulikuwa naambiwa na kaka zetu, ni vijana wa leo nyie, na sisi tumefika hiyo level kwamba
Yeah. No, but it was different kwa sababu wao wakati mimi naongea nao wengi wao walikuwa wanahisi kwamba sisi tulikuwa tunajiona bora, tunatengeneza mziki mzuri kuliko wao.
yeah.
Wao walikuwa wanasema mziki wao walikuwa ni timeless. Wakawa wanasema kwamba mziki wetu ambao sisi tunafanya ni, wanasema ni bubblegum, microwave music, ni mziki wa dakika 10 alafu kesho.
Bubblegum. Yeah.
Bifu yao ilikuwa ilikuwa ni hapo kwamba nyie hamtengenezi mziki wa kukaa.
Ilikuwa hiyo. Okay.
Yes. Ndo changamoto yao kubwa ilikuwa pale.
Sasa hivi ninyi mabrother, bifu yenu ni kwamba hawa vijana wanavimba, hawataki
No, yani mi natamani sana nikutane na msanii yoyote ambaye anafanya maybe rap au nini, nikutane naye, tuongee, umenielewa kwamba bana, moja mbili tatu, but it's different.
Kujifunza. Yeah.
Yani haiko hivyo. I really don't know what happened to these kids.
Nini kimetokea hapa?
Yeah, sijui.
Trust me, wengi wako hivyo.
Yeah, sijui. I really don't know.
Hasa hasa hawa waimbaji hawa.
Ah, sawa, mimi ndo sikutane nao. I think hao sikutane nao, lakini wa rap nakutana nao. Wengine they still have that, watakufuata wanili au mimi nitaongea nao, unajua. Au waimbaji sikutane nao sana.
Wa mzee hao ndo unasikia wanavimba balaa. Hao wana miaka miwili mitatu hapa.
Yeah.
Ai, wana nyimbo zinacheza redioni, ana single mbili ziko hot.
Oof. That's bad kwa sababu hawajui mziki bana una changamoto.
You can't tell them nothing.
Unaweza kama baada ya mwaka mmoja usisikike tena.
Yeah.
You know, yeah.
Alafu sasa unawarudia vipi? Kwa sababu watu wengine they will still be here.
Yeah, unarudia vipi tena?
Tutakuwepo tu. Yeah.
Yeah.
So
Kuna watu ambaye anaweza sitoe nyimbo mwaka mmoja akatoa, utamsikia, akaa tena kimya, atatoa, lakini kuna wewe ambaye ukitoa leo ndio imetoka hiyo.
yeah. Okay.
Watu hawakusikii tena, you know? Yeah.
Gosby, tumeongea mengi sana and I'm happy kwamba umeshare na sisi. Najua kuna mengi sana ambayo tungeweza kuongea lakini hatutamaliza.
Yeah, sure.
Mwisho kabisa. So what's the plan mzee? Ngoma na nini? Una rekodi?
Yeah. Na record sana sasa hivi.
Ah.
Sana sana. Kuna ngoma nadhani tunaweza tukatoa September hii if all goes well.
Okay.
Tuna plan pia ya kutoa EP. Tuna plan ya kufanya vitu vingi sana kabla mwaka hujaisha. New sounds kama kawaida.
Okay. Yeah.
Sound fulani hivi tofauti, yani mtu akizisikia anasema huyu jamani ni mtu gani au ni wakina nani, anaweza kafikiri ni watu wawili kumbe mtu mmoja. So that's the plan ambao we have now na management yangu ndo kitu tunajaribu kufanya.
Okay.
Always mimi najaribu kutengeneza mziki mzuri ambao ukikaa hata baada ya mwaka unaweza ukausikiliza na ukatamani kucheza. Yeah.
Okay. Well, that's GOSBY. Kiukweli tumevuna vingi vya muhimu. Kama ukikaa na ukasikiliza, whether uko kwenye mdau wa muziki, mwanamuziki au nini, kuna vingi sana ambavyo mmoja mmoja anaweza kujifunza kutokana na knowledge ambayo ameishare hapa. Gosby, asante sana mzee kwa kuwa nasi hapa leo.
Thank you. Asante sana.
Au sio?
This is the first time, nice studio.
Yeah man. Yeah.
Nimefurahi sana. It's been a while.
Last time muda mrefu sana.
It's been a while, it's been a while.
Au sio?
Yeah.
But I'm happy kwamba unaendelea vizuri and bado kisu kinakata vizuri.
Yeah.
Au sio?
Sure.
Well, so mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi hapa leo. Mengi zaidi utayasikia huko mbeleni. Amekwambia kwamba kuna ngoma inaweza ikatoka mwezi huu wa 9, kwa hiyo be on the lookout anasema.
Yeah.
Instagram ni zamani ilikuwa this is GOSBY.
Yeah, bado same.
Bado ni hivyo hivyo. Oh, this is GOSBY.
Yeah, sijabadilisha username yangu. This is Gosby.
Oh yeah, this is GOSBY.
Yeah.
Mfollow ili uweze ku catch up na anachokifanya. At next time, kwaheri.
Yeah.